Kufuatia kuendelea kuwepo kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia katika Vyuo vya Elimu ya Juu na Vyuo vya Kati, Serikali imekutanisha wawakilishi kutoka baadhi ya Vyuo Vikuu nchini kujadiliana na kutafuta mwelekeo sahihi katika mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia vyuoni. Kikao kazi hicho ambacho kimefanyika jijini Dar es Salaam kimewakutanisha baadhi ya wawakilishi wakuu wa vyuo na wahifadhi mbalimbali kwa lengo la kutafuta mwarobaini wa tatizo la unyanyasaji wa kijinsia vyuoni. Akimwakilisha Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Dkt. John Jingu, Kaimu Mkurugenzi wa Idara ya Maendeleo ya Jinsia, Mboni Mgaza, amesema katika maeneo mengi ya vyuo waathirika wakubwa wa vitendo hivi vya ukatili wamekuwa ni wanafunzi wa kike kutokana na unyonge wao na hivyo kushindwa kupambana na vitendo hivyo.
Ndugu washiriki, Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii pamoja na majukumu mengine, imepewa jukumu la kuratibu masuala ya jinsia na uwezeshaji wanawake. Majukumu haya ni pamoja na kuhakikisha kuwa wanaratibu au naratibu na kufuatilia utokomezaji wa ukatili wa kijinsia. Ndugu washiriki, mtakumbuka kuwa serikali ilitoa maelekezo kwa vyuo na taasisi za elimu ya juu na elimu ya kati kuwa na madawati ya kijinsia yanayoshughulikia ukatili. Umuhimu wa kuwepo kwa madawati haya ya kijinsia utasaidia katika utoaji wa taarifa kwa haraka mara tu kunapotokea tatizo la kufanyiwa vitendo vya ukatili. Lakini pia madawati haya yatasaidia katika kupata takwimu za ukatili wa kijinsia kwa haraka zaidi. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, kumekuwepo na matukio ya unyanyasaji wa kijinsia hasa katika vyuo vya elimu ya juu na vyuo vya elimu ya kati. Huu ni ukatili ambao umekuwa ukifanyika katika vyuo hivyo ambao huwafedhehesha wanafunzi wa kike na wa kiume na kushusha utu na heshima pamoja na thamani yao. Katika maeneo mengi ya vyuo, waathirika wakubwa wa vitendo hivi vya ukatili wamekuwa ni wanafunzi wa kike kutokana na unyonge wao na hivyo kushindwa kupambana na vitendo hivyo. Serikali imeandaa mwongozo unaotoa utaratibu wa kuanzisha na kuendesha dawati la jinsia katika vyuo vya elimu ya juu na kati. Mwongozo huu ambao tunaupitia leo utaimarisha mfumo wa kushughulikia na kutokomeza ukatili wa kijinsia pamoja na kuzingatia nguvu zote za masuala ya jinsia katika mpango, bajeti, mikakati pamoja na programu za vyuo. Aidha, katika kuhakikisha mwongozo unatekelezwa na unaakisi hali halisi ya mazingira yaliyoko vyuoni, Serikali imeona kuwa ni vyema ishirikishe vyuo ili kwa pamoja kuweza kutoa maoni ambayo yatasaidia katika kuboresha mwongozo huu na hivyo uweze kutekelezeka kwa haraka. Ndugu washiriki, napenda kuwakumbusha kuwa mwongozo huu chimbuko lake umetokana na changamoto zinazojitokeza kuhusu ukatili wa kijinsia katika vyuo na hivyo kupelekea kuanzishwa kwa dawati la kijinsia.
Kwa upande wake, mkuu wa Taasisi ya Ustawi wa Jamii Dr. Joyce Nyoni amesema mwongozo huu utawasaidia taasisi za elimu ya juu kuongeza juhudi za mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Rasimu inakwenda kutusaidia tuwe na utaratibu wa pamoja kwa vyuo vyote, na ni instrument, ni document ambayo ni ya muhimu sana. Ni vizuri wote tukashiriki kwa pamoja, ili tunapotoka hapa tuwe tumetoka na document ambayo tunakwenda kuitumia wote katika kuhakikisha kwamba shule zetu zinakuwa sehemu salama kwa mabinti zetu, kwa vijana wetu na hata kwa wafanyakazi, kwa sababu ukatili wa kijinsia hauishii tu kwa wanafunzi, hata kwa wafanyakazi wengine wanapitia tu.
Baadhi ya washiriki kutoka vyuo kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi, Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine, Chuo Kikuu Kishiriki cha Sayansi na Tiba Muhimbili na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamezungumzia kuhusu mwongozo huo.
Kabisa, ningependa kumaliza kwa kumhakikishia Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto na serikali yetu na wananchi wake kwamba tuna Wajibu wa kuhakikisha kuwa matatizo ya unyanyasaji wa kijinsia katika taasisi za elimu ya juu na kati unabaki kuwa historia. Hivyo basi, tunaahidi kutekeleza wajibu wetu tukisaidiwa na mwongozo huu tuliojadili hivi punde.
Rasimu hii ni nzuri na inaendana sana na malengo na mipango ambayo sisi Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine tayari tunayo, lakini katika rasimu hii kuna maboresho makubwa ambayo tumeona yamependekezwa na ambayo tutayachukua kwenda kuboresha mikakati ya utekelezaji wa masuala ya kijinsia na changamoto zote katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA.
Kama female activism mwanzoni haikuwa kama kweli inatuletea matatizo katika ile main outcome ya vyuo vikuu, kama tunatoa product ambazo either hazitoki vizuri kwa sababu wanasema wana degree ambazo zimechakachuliwa, lakini with this maana yake tunaona tutatoa product nzuri na itatoa uwezeshaji kwamba vyuo vitoe kile ambacho kinategemea kitoe na kitengeneze jamii ambayo mwisho wa siku iko gender sensitive, sio product ambayo inatoka na inaenda kuwa chanzo cha muendelezo wa unyanyasaji wa kijinsia mbele ya safari. Naona na vyuo ni target nzuri kwa sababu ndio wanaozalisha professionals. Kwa hiyo tukitoa professional ambayo tayari naye amelelewa hivyo, maana yake atatoka katika, tutatokomeza kidogo kidogo, litaondoka ile janga la ukatili wa kijinsia.
Kitu kikubwa ni kwamba rasimu ni nzuri kwa sababu itatusaidia kuweza kuanzisha dawati la jinsia katika taasisi za elimu ya juu ambalo litakwenda kushughulikia changamoto zote za masuala ya kijinsia na hasa swala la ukatili wa kijinsia katika taasisi za elimu ya juu, ikiwemo pia swala la rushwa ya ngono ambayo ni masuala yamekuwa yakijitokeza na changamoto ambazo zimejitokeza katika kipindi cha sasa hivi. Kwa hiyo rasimu hii ni nzuri kwa kuwa itaweza kutuongoza namna ya kwenda kuanzisha na muundo mzima na wajibu ambao upo kwa ajili ya dawati la jinsia litakaloshughulikia changamoto za tukabili katika masuala ya jinsia.
Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii inaandaa mwongozo unaoanzishwa kwa madawati ya jinsia katika taasisi ya elimu ya juu utakaowawezesha kuwa na namna sahihi ya uwezeshwaji wa madawati ya jinsia katika vyuo vikuu na vyuo vya kati nchini. Nikiripoti kutoka chumba cha habari, Happyzeo Johnson, Simamia TV.